Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV.
Yes, niko na Ndaro, Kigoma Finest. Niko naye hapa, nataka kuzungumza naye mawili matatu. Ndaro, habari yako?
Shwari kama kawaida.
Kama kawa. Mjeshi Kofia.
Ya mjeshi kofia.
Mambo anasemaje?
Shwari ndugu yangu.
Bado jina la Mjeshi Kofia linaendelea?
Kwani lisiendelee? Ndio kwanza limeanza.
Uko poa lakini Ndaro.
Kama kawaida.
Vipi maisha, unaonaje maisha ya ustaa?
Maisha mbona simple tu. Maisha yani sasa hivi maisha ndo yananiishi mimi. Yeah.
Maisha yanakuishi.
Yana enjoy kwa sababu nawatendea haki.
Ushatoka magetoni?
Magetoni tumetokea kitambo sana.
Okay. Okay, speak about kile kinachoendelea. Mimi nataka sana kujua comment yako juu ya hali iliyopo kwa sasa kati ya ndugu zako wawili, Baba Levo na Mwijaku. Wamekuwa wakitupiana vijembe sana mitandaoni. Wewe kama mdogo wao, hivi vitu unaonaje, vinaipa Kigoma heshima au kidesign kama kuna namna wanazingua?
Kuzingua yani kiaje? Yani kwamba wanavyojibizana? Mimi kwa kweli sijajua sababu ya kujibizana, ndio maana nashindwa hata kulielezea hilo swala. Kwa sababu sijui. Yeah, sijajua shida ni nini, kwa sababu ukipima nguvu ya Baba Levo na Mwijaku unashindwa. Unajua kuna baadhi ya kesi ambayo ukisimulia tu bana, kuna fulani fulani amegombana. Ukifika pale ukaangalia, tunajua kabla ya yote tunajua mgomvi ni nani. Yaani kimwangalia Baba Levo na Mwijaku, yani nashindwa kujua mgomvi ni nani, na ndio maana nashindwa kuiongelea hili kitu kwa sababu sijui hata shida ni nini, chanzo ni nini cha kujibizana vile. That's why nashindwa kujua nasema upande upi. Ila kwa vyovyote vile sidhani kama ule ugomvi kuna userious. Huenda labda wanazinguana tu afu baadaye unakuta wako pamoja fresh tu, hamna noma.
Kwa hiyo ni kama biashara.
Itakuwa
Okay. Ndaro, kati ya Baba Levo na Mwijaku uko karibu sana na nani?
Baba Levo.
Baba Levo. Why Baba Levo?
Si ndio mtu ambaye niko naye karibu sana, ndio mtu ambaye huwa anashinda naye sana, ananipa madili, manini, vitu kama hivyo.
Kwa nini yani? Kwa nini yeye ndo anakupa madil? Wote ni ndugu zako kutoka Kigoma. Baba Levo ni ndugu yako kwamba kifamilia zaidi, aidha ni ndugu yako ambaye amekujua hustling zako since day one akaanza kukusaidia, au inakuwaje?
Huyu cameraman unaishi naye?
Ndio.
Na wewe kila mtu ambaye uko naye karibu na unashinda naye, si ndio?
Hapana.
Basi kwa nini wale wengine ukae nao karibu?
Ni kwamba huyu ni mdogo wangu kabisa wa kuzaliwa naye. Kwa hiyo licha kwamba kwenye kampuni tupo wengi, lakini huyu yupo karibu na mimi kila muda. Ndio maana nikakuuliza wewe kuwa karibu sana na Baba Levo ni kwa sababu Baba Levo kakusaidia kinamna moja toka umeanza kutoka, ukaja ukutana na Mwijaku wa nyumbani, lakini tayari ushakuwa mtu fulani, kwa hiyo Baba Levo akawa ndo kama kaka yako sana, au vipi? Au ni ndugu yako wa damu kabisa?
Ama mimi nashindaga na Baba Levo kwa sababu Baba Levo naye anashindaga na mimi.
Okay.
Anashindaga na Baba Levo kwa sababu anashindaga na mimi. Wewe unaweza kushinda na mtu ambaye ashindi na wewe. Yaani hebu imagine. Mimi nataka nikashinda na mtu ambaye anashinda kwenye vitu vyake. Yeah, kwa hiyo nashinda na Baba Levo kwa sababu anashindaga na mimi. Alafu ruti ya Baba Levo nazijua.
Okay.
Ndio maana nyingine nipo naye karibu. Na yaani mimi hata kuna muda nikiangalia tu kwamba hii ni saa ngapi, najua Baba Levo yuko sehemu fulani. Hata yaani naja kumpigia simu.
Okay.
Anashangaa tu nimefika. Kwa hiyo ndio maana nashindaga sana Baba Levo.
Ndaro, kama Mungu akikujalia, sijui kama una watoto, lakini kama Mungu akikujalia kuja kupata watoto, unaweza ukawishi mtoto wako awe na tabia kama Baba Levo ya Mwijaku?
Wawe nazo tu. Kwa sababu wale wote wana spirit ya kutafuta hela.
Okay.
Ya, na kitu cha msingi. Hiyo vitu vingine tu vinapita kama hivyo, lakini Baba Levo, Mwijaku ni watu wenye spirit ya kutafuta hela. Sasa mtoto akiiga tabia kama hizo, mbona ni fresh tu, kwa sababu kitu anachokifanya sioni kama anavunja sheria ya nchi, sioni kama anavunja sheria za kijamii, anafanya kitu, ana spirit ya kutafuta hela ya.
Okay.
Nitafurahi sana mtoto wangu akiwa na tabia kama ya Mwijaku au Baba Levo.
Okay. Tumeona wachekeshaji wenzio wengine wamekuwa watangazaji, waandishi wa habari. Unawishi siku moja itatokea kwamba Ndaro atakuwa mfanyakazi kwenye radio moja au TV yoyote hapa nchini?
Ikitokea naweza nikafanya, ila hicho kipindi atakachonipa basi kihusiane na kitu ninachokifanya mimi. Ya, ikitokea nitafanya, lakini kama haijatokea tutaishi humo humo, yani kwa vuruga mpaka itakapoishia.
Okay. Why Ndaro amekuwa mtu wa kufanya content nyingi na Steve Mweusi?
Kwa sababu Steve Mweusi anafanya content nyingi na mimi. Mimi nafanya content nyingi na Steve Mweusi kwa sababu Steve Mweusi anafanya content nyingi na mimi.
Okay. Ndaro ni mshikaji wa hali gani kwa wale wasiomjua Ndaro?
Hali gani yani kiaje
Maisha yake kijumla, kuna zile tabia zako ambazo unazo kwamba mimi sipendi washikaji wa namna hivi, sipendi vitu fulani, sipendi vitu vile.
ni mtu yani ni mtu aliyejipata yani. Aliyejipata.
Pata na gari.
Ya, yani nina magari, naishi vizuri, nakula kwa wakati, nalala kwa wakati, naamka ninavyotaka.
Okay.
Kwa hiyo ni mtu fulani mwenye maisha fulani, sio makubwa sana, sio madogo sana, no moto, lakini na enjoy.
Kati ya nyimbo za Alikiba na za Diamond, Ndaro anasikiliza sana nyimbo za nani?
Nyimbo nzuri. Haijalishi ni ya nani.
Okay.
Yani nyimbo hadi iwe nzuri kama ni underground. Nyimbo iwe nzuri tu. Alikiba nasikiliza, Diamond nasikiliza zote.
Kipi ambacho kinakuinspire sana kwa Harmonize?
Kwa Harmonize, hustling ni mtu wa kustruggle sana, ni mtu ambaye hakati tamaa kwenye kitu anachokifanya.
Okay.
Yeah.
Ndaro kashawahi kuvuta cha Arusha?
Sijawahi kuvuta chochote nje na pumzi.
Okay.
Yeah.
Lakini pombe kidogo Ndaro anapiga.
Sinywi, yani mimi situmii kilevi chochote, sinywi chochote. Yaani akili unavyoiona ndio ilivyo. Hapa sijanywa, sijalewa. Je, ningelewa? Ndio.
Umewahi kuwa mcheza kamari Ndaro?
Kamari, nimeshacheza.
Na mpaka sasa unacheza?
Ah, sasa hivi sicheze.
Ah, umekuwa rafiki wa Baba Levo bila kupiga hizo mambo kweli?
Baba Levo ndo mtu wa kwanza ananipiga mimi vita kucheza kamari. Kuna muda namwambia hebu nielekeze namna ya kucheza hivi kasino.
Kweli.
Ananiambia ni Ndaro, siku nitakao kukuta unacheza humu kamari na kuashia moto mimi mwenyewe, sio lazima mpaka waende si wapi, mimi mwenyewe na kuashia moto. Kwa sababu mimi najua madhara yake, najua hasara zake, mimi nishavizoea hivi vitu, niachie mimi. Nashindaga na Baba Levo mle kwenye kasino labda kuanzia saa 1 mpaka labda saa 8 usiku tunatoka, sijacheza. Sometimes naambia hebu ngoja na mimi nijaribu, anambia ah, anaambia ni kasino, jamani huu ni mdogo wangu, akikanyaga mkucheza nipigieni simu. Kwa hiyo ni mtu fulani ambaye ananikataza kabisa hata nisishiriki kwenye hivyo vitu.
Hivi unadhani kwa nini anaukataza? Ni kwa sababu anaona utapata mafanikio zaidi au itakuwaje?
Kwa sababu tu ananikubali. Yaani Baba Levo ni mtu ambaye ananikubali sana Baba Levo.
Okay.
Yeah, na ni mtu ambaye yuko real. Ukiona mtu anakukataza kujihusisha na vitu ambavyo vinaweza kukudidimiza kiuchumi, basi huyo mtu anakupenda kwa sababu anajua kamari ina engo mbili, ya kupata na kukosa. Je, nikidondokea kukosa?
Okay.
Kwa hiyo ndo anahofia nikienda Afrika dondokea engo ya kukosa itakuwa noma zaidi.
Okay.
Kwa hiyo sometimes tunaenda anacheza mwenyewe, anapiga mahela yake, ananigawia. Kwa hiyo ni mtu ananikubali of course.
Okay. Ndaro anapenda sana wanawake wa wenye muonekano gani?
Mwanamke mwenye muonekano gani? Ah, kikubwa ni pumzi tu ndugu yangu. Yaani kubwa ni uhai, awe hai tu anapumua. Yeah.
Okay. Kipi unazingatia sana unapenda kutengeneza content?
Iwepo kamera na mic.
Okay, unatazama movie za Clamvevo. Unamkubali kwa asilimia ngapi?
Movie namkubali sana tu sana. Yeah, anafanya kazi nzuri na of course nakubali sana kazi anazofanya. Nampa kwenye 100% nampata 96% hivi. 4% ndo kazitoa labda kwenye masuala ya quality ya vitu. Kuna sometimes quality inaweza kayumba mambo ya editing, ila dogo anafanya kazi nzuri, nakubali anachokifanya.
Kati ya X na Andazi unachagua nini?
X na Andazi. Kati ya X na Andazi ya mimi of course sichagui kitu. Sichagui kitu.
Uko tayari kurudiana na ex wako lakini Ndaro?
Kurudiana kufanya nini?
Sikurudisha upendo.
Kurudisha upendo. X. Nirudiane na X. Ati X wewe unasemaje? Nikurudie au niendelee na mambo yangu? Sababu mimi ningerudiana na X atapata shida tu.
Okay.
Yaani kwa hivi siku zote ukiachana na kitu ukirudi ni ngumu kuweka mguu kama ilivyokuwa mwanzoni.
Okay.
Kwa hiyo hata ma ex mimi niwaambie tu, ukiona ex wangu nimekurudia, jiandae, nimekuja kukuchezea niondoke. Yaani uje nikirudi kwako ex, ujue kuna mambo yangu yamebuma huku. Yamebuma kwanza kwa sababu ngoja nikajaribu pale, kwa sababu tushapitaga kule anza kukubali. Nikikurudia ex wangu kataa, ujue nimekuja kupeleleza tu.
Kesho umejipangaje?
Kwa sababu nini?
Kesho kutwa cheka tu.
Sika tu sijipangage, yaani mimi nakuja tu hapo hapo.
Unyama. Okay, asante sana.
Basi inshallah.
Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV.